Tushike kuliko tuharakishe. Bwana Yesu asifiwe. Yes, kwa hivyo nasikia hizi viti zinanivutia anointing. Nasikia mafuta inatoka hizo viti vile zilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa hapa mbele alafu unaona hapa hapo hapo hapo, huwa unasikia kama ambaye. Genesis 4, we are reading from verse 6. Mwanzo 4 tunasoma mstari wa 6. Nasema hivi. So the Lord said to Cain, "Why are you angry? And why has your countenance fallen?" 7. If you do well, will you not be accepted? And if you do not do well, sin lies at the door, and its desire is for you, but you should rule over it. Now Cain talked with Abel, his brother, and it came to pass when they were in the field that Cain rose up against Abel, his brother, and killed him. Then the Lord said to Cain, "Where is Abel, your brother?" He said, "I do not know. Am I my brother's keeper?" 10. And he said, "What have you done? The voice of your brother's blood cries out to me from the ground. So now you are cursed from the earth, which has opened its mouth to receive your brother's blood from your hand. When you till the ground, it shall no longer yield its strength to you. A fugitive and a vagabond you shall be on the earth. And Cain said, na nataka tuangalie sana hiyo conversation katikati ya Mungu na Kaini. Hapo verse 11 inasema, verse 12 inasema, "When you till the ground, it shall no longer yield its strength to you. A fugitive and a vagabond you shall be on the earth." 13, Kaini akasema, and Cain said to the Lord, "My punishment is greater than I can bear. Surely you have driven me out this day from the face of the ground. I shall be hidden from your face. I shall be a fugitive and a vagabond of the earth. And it will happen that anyone who finds me will kill me." 15, mstari wa mwisho. And the Lord said to him, "Therefore, whoever kills Cain, vengeance shall be taken on him sevenfold. And the Lord set a mark on Cain, let anyone finding him should kill him." Bwana Yesu asifiwe. Twende Isaia 41:21. Isaia ama Isaia 41 mstari wa 21. Inasema hivi: "Present your case, says the Lord. Bring forth your strong reasons, says the King of Jacob. Let them bring forth and show us what will happen. Let them show the former things, what they were, that we may consider them and know the latter end of them, or declare to us things to come." Our Heavenly Father, we thank you for the privilege that you have given each and every one of us this wonderful morning. You have given us such a great opportunity that we may gather in your presence this morning and share your word. I humble myself before you, Lord, as a vessel that you may use me to deliver that which, Lord, you have prepared for us this morning. Thank you, Father, for the privilege. Thank you for the honor of your presence in our ministry this morning. Blessed be your name. Glory be unto your name. In Jesus' name we pray, trusting and giving thanks. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha ama our topic today is making an appeal. Bwana Yesu asifiwe. Making an appeal. Kwa wale Waswahili, ingawaje Kiswahili ni ngumu, Making an appeal inaitangwa kukata rufaa. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kotini katika nchi yetu ya Kenya kuna koti viwango tofauti. Bwana Yesu asifiwe. This is my introduction and you better be very careful ili kwamba uelewe kile nazungumzia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna koti inaitwa, kuna ile koti unapelekananga pale kwa ploti inaitwa kwa mzee wa mtaa. Bwana Yesu asifiwe. Na inawezekana kupeleka mtu kwa mzee wa mtaa kwa sababu ni mzee tu hapo, akamdharau, akakosa hata kwenda, hata ukimletea barua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimaliza hiyo hiyo hata si koti, hiyo ni kuripotiana tu, kiherehere. Bwana Yesu asifiwe. Tukitoka hapo kuna koti inaitwa, wacha nikuanzishie. Kuna koti inaitwa High Court. Bwana Yesu asifiwe. Ambapo unaweza ukapeleka kesi yako kama uko na shida na mtu, na ile koti ikaamua, na inapoamua labda haujaridhika na kile koti imesema, uko na ruhusa kikatiba ya kukata rufaa kwenda to the next court ambayo ni koti iliyo juu ya High Court. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna koti inaitwa Court of Appeal hapa Kenya. Hiyo ni koti ambayo ni kubwa kidogo, ambayo kama haujaridhika na High Court, you can go to the Court of Appeal. Na ukishindikana kule kwa Court of Appeal, ile hukumu imetolewa, usikie kwamba bado haujatosheka, bado uko na ruhusa ya kwenda kule kwa mzee. Bwana Yesu asifiwe. Kule kunaitwa Supreme Court. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kukata rufaa ni kutoridhika na hukumu iliyotolewa na ukaenda zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo mtoto wako anaweza akapigwa kule shuleni, akaja akaambia mama. Mama akienda kule akaenda akapata yule mwalimu alimchapa ni ndume. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anataka kufunga leso vizuri, wapambane, anapata wizi wezani naye, anakuja anakata rufaa kwa baba. Bwana Yesu asifiwe sana. I'm only using this example so that you may understand what it means to make an appeal. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kitu moja ambacho sisi Wakristo, Jumapili nilikusomea mahali Yeremia 3:15, Biblia inasema ya kwamba na nitawainulia walimu ambao watawajaza, watawafundisha, watawapa mafundisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa la Kristo siku ya leo halijakosa maombi. Kama ni maombi tumeomba ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la leo halijakosa roho. Roho yuko katikati ya Wakristo, lakini bado mambo inakwama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile kanisa limekosa ni hekima na maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba watu wangu huteketezwa ama huharibiwa kwa kukosa maarifa. Let me tell you one thing. You can be destroyed while having the Spirit of God in you. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukaharibika ama ukaharibiwa bado ukiwa na hizo lugha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu haya maisha tunayoishi, our senior pastor put it this way, anasemanga kwamba life is spiritual. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukakuwa na roho na bado ukakuwa maskini. Kwa sababu gani? Kwa sababu life is spiritual, and when life is spiritual, tukitoka katika ulimwengu wa kuonekana tuingie katika ulimwengu wa roho. In the spirit it is only laws that operate there. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile kilifanya mataifa yakuwe na sheria, yakuwe na katiba, yakuwe na koti, it is only a duplicate of what happens in the spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile kinafanyika katika ulimwengu wa roho ndicho kinakuwa duplicated katika ulimwengu wa kuonekana. Kwa hivyo ukiona hata serikali nchi za leo tuko na maserikali, tuko na hiki na kile, ni kwa sababu we have a kingdom. Hata kwa ukiungu kuna mfalme. Tunalianza tunasema ya kwamba tunaokoka ili tuingie katika ufalme wa mbingu. Hivyo ndivyo dunia imekopa kutoka kwa huu ufalme ikakuwa na falme zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nakwambia ya kwamba Wakristo hawajakosa maombi, Wakristo hawajakosa roho. Wakristo, ukiangalia watu wengi kanisani siku ya leo tumejazwa na roho, but we live a life of confusion.
Bwana Yesu asifiwe sana. Because simply kile umekosa sio roho, kile umekosa ni hekima na maarifa. Kutojua, ignorance has put you in the situation that you are in today. And unless you know, you can never get yourself out of that situation, because the Spirit is willing, God is willing, Jesus is willing to deliver you. But because you don't know what you should do, you will remain in that same position for the rest of your life. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulimwengu wa roho umetawaliwa na sheria na Mungu mwenyewe. The Bible says that he is a just God, so he cannot go beyond what is written. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu mwenyewe ni Mungu ambaye hawezi kuenda kinyume na mipaka ambayo aliweka kwa neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hata kama anakupenda namna gani, when it comes to breaking the rules, he cannot. Bwana Yesu asifiwe. Tunasemanga Mungu angesamehe tu shetani na hiyo story iishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikulete mahali. The reason as to why the churches today we fight the devil and the devil never flees, it is because we fight him with our own strength. Tunampiga kwa chakula, kwa sima, kwa chapati bila kujua ya kwamba devil is a spirit and devil cannot be defeated legally. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulimwengu wa roho haupendi emotions. Ulimwengu wa roho unatembea kisheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Ingawaje hapa tuko kanisani, kuna kitu ndugu Lazarus anaweza kunifanyia ikawa lazima nimchukulie hatua ya kisheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kivyovyote, it doesn't matter how much I pray about it. Kile amefanya nitakuchukuliwa hatua ya kisheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo hivyo ndivyo Wakristo tumekosa hekima na maarifa ya kujua ya kwamba mambo ambayo tunayaombea, mambo ambayo tunayafungia na kuyaombea, mara nyingi yanahitaji hekima na maarifa ya kujua sheria, ili kwamba iwapo uko right, iwapo uko na haki, enda katika koti za mbingu ukafungue faili, ukafungue kesi na ukate rufaa, na ile kesi ikajibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijaanza kukuambia ya kwamba kule mbinguni kuna koti. Bwana Yesu asifiwe. Kule mbinguni kuna koti, na nilikwambia ya kwamba God has got so many dimensions. Nikakwambia siku nyingine ya kwamba Mungu ni Baba. Kwa hivyo kuna wakati tunaenda kwake kama watoto, tunamuomba Mungu Baba, our Father who is in heaven. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mwingine we go to him as a king. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapata mimi kwangu labda unanijua kama keyboardist, hiyo ni title moja yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuwa unanijua kama preacher, hiyo ni title nyingine. Kuna mtu ananijua kama Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni title nyingine. Kuna mwingine ananiita baba, hiyo ni title nyingine. Kuna mwingine ananiita fundi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo hivyo, kwa hivyo nikitoka pale kesho, kuna watu wananipigia, "Fundi, uko wapi?" Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mwingine ananipigia, "Baby, uko wapi?" Kuna mwingine ananiita, "Bro, uko wapi?" Kuna mwingine ananiita, "Mwanangu, uko wapi?" Hivyo hivyo ndivyo Mungu ako na dimensions tofauti. Unaweza kwenda kwake kama baba, unaweza kwenda kwake kama mfalme, unaweza kwenda kwake kama judge. Bwana Yesu asifiwe sana. It is not all the time unaendanga kwa Mungu kumlilia. Ina maana kwamba wewe ni mtoto na bado utabaki kumlilia mtoto, nataka toy, nataka hiki, nataka kile. Bwana Yesu asifiwe sana. Sometimes you change the dimension and go to the Father, ama you go to God as a king because he is the king who is ruling the kingdom. Bwana Yesu asifiwe sana. So if you are a kingdom agent, you approach God as a prince. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe you are a prince, God is a king. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kitu tunachozungumzia siku ya leo, now we are approaching God as judge. Bwana Yesu asifiwe. We are approaching God kama anaitwa nani? Judge, wakili, hakimu. Now when we come to God as a father, there is mercy. Wakati umeendea Mungu kama baba, anaweza akakuangalia akasema, "Mtoto wangu pole jamani," akakupanguza machozi akakwambia pole, kwa sababu umemwendea kama baba. But when you come to him as a king, king has no mercy. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ya kutojua, watu tunabaki katika utumwa Kulilia shetani, kulilia mapepo, wachawi, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba laana isiyo na sababu haiwezi kumkamata mtu. Laana isiyo na sababu ina maana kwamba unaweza ukakamatwa kihalali. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana hali uliyoko ndani yake ni hali ya kihalali, ni hali ambayo ulitenda kitu na hicho kitu kikasababisha uwe jinsi ulivyo. Lakini unaenda kwa baba, baba yangu, baba yangu, baba yangu, baba yangu. Kumbe at this point of time you don't need to go to God as your father, you need to go to God as your judge. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ukienda kotini, kwa wale ambao washaenda kotini, wangapi washaenda kotini tukiwa na kesi labda tume wangapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza enda kwa Mungu kama baba, unaweza enda kwa Mungu kama judge, unaweza enda kwa Mungu kama mfalme. Unapoenda kwa mfalme, wewe ni minister, labda wewe ni CS wa security, wewe ndio unalinda hiyo boma yenu. You talk to God as a king, na anakupa command. King only gives command. Do this, let us be done, do this, do that. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukienda kwa judge, unaendanga kufile your case against somebody who has wronged you, ama unaenda kuappeal kitu ambacho kuna hukumu ilipitishwa ambayo haikukufurahisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Do you know, kitu ya kwanza, wacha nikupeleka Revelation. Biblia inasema ya kwamba shetani alipoachiliwa akarushwa duniani, wakasemezana huko wenyewe wakasema, woe unto them wale waliokula duniani, maana the devil, the accuser of the brethren, has gone down. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu ambacho kinafanya kuwa ya kwamba ni kama shetani ana nguvu kushinda kanisa ni kwa sababu shetani apigani through emotions. Shetani anapigana kutumia sheria, na zile sheria, uwe mtoto wa Mungu ama usiwe, hizo sheria zinakukaba, hauna otherwise unless ubadilishe kwa baba, uende kwa judge, ukaambie Mungu na ukuje na strong reasons. Biblia inasema ya kwamba present your case. Bwana Yesu asifiwe sana. Munzi ni za kotini leo. Munzi ni za kotini, lakini nataka nikusaidie. It is not all the time you go to God to pray and ask for things. Sometimes Biblia inasema ya kwamba Yesu akawapa mfano akawaambia, kuna mama mmoja ambaye alikuwa na kesi fulani na mtu fulani ambaye alikuwa anamsumbua, na kila wakati alikuwa anamwendea yule judge, anamwambia si unipe hukumu kutokana na hii kesi, huyu mtu amenisumbua kwa miaka nyingi, huyu mtu amefanya. Biblia inasema ya kwamba alikuwa anaendaenda kila wakati, alikuwa anaenda kwa judge, hakuwa anaenda kwa baba yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo lazima ujue kutofautisha hata wakati wa maombezi. Mpendwa, hiyo maombi umeomba inatosha. Kimebakia ni kujua ya kwamba what you are dealing with, when you understand it, that is when you will be delivered. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukijua ya kwamba kitu ya kwanza tumesema ya kwamba the devil is the accuser. Shetani anakujanga, anaangalia katika bloodline yako, anapata ya kwamba kulikuwa na kwao wake kumi, kulikuwa na hiki, walikuwa wanaabudu sanamu, walikuwa wanafanya hiki, hata wewe unafanya hiki. Anapoenda mbele za Mungu, anaenda kupresent case kukuhusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema huyu ndugu unasema ni mtu wako, mtumishi wako, mimi sikatai. Anaeleza 1.1, anaeleza point 2, anaeleza point 3, na wewe hujui ya kwamba umekwisha kushtakiwa na wewe ni wanted. Bwana Yesu asifiwe sana. Huko hapo unasema rekabadabada leprada hainavunja nateketeza. Kile unachovunja hauna authority nacho, kwa sababu wakati umeshtakiwa, when you are wanted, my brother, authority is taken. Kitu ya kwanza ukiona gavana amekamatwa, kitu ya kwanza huwa anaambiwa 60 days ofisi hakuna kuingia. Ina maana kwamba by that time you have no power to command anything in that respective territory, hata kama wewe ndiye gavana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haujui kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu, ni kweli, lakini unapofanya jambo, shetani siku zote anakuwatch, anakuangalia, anakuangalia, anakuangalia. The day that you do any mistake, anaenda mbinguni, anafile kesi yako, anasema this man should not be called a man of God. And God asks why. Anamwambia he did this, you see, he did this. Number 3, he did this, and God has no choice.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akikuletea kesi yako hana otherwise, kwa sababu katika ulimwengu wa kiroho hakupiganangwi kwa fujo, kunapiganwa kisheria. Na ndiposa unaona Yesu na shetani wanatembea tu wanaongea, na hakuna mtu anakemea mwenzake. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani anamwambia Yesu, "Twende nikuonyeshe kitu kingine." Wanatembea tu, hawana shida na mwingine, kwa sababu wanajua ni sheria inafanya kazi, sio kelele na fujo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakristo, ukisikia paka shindwa pepo shetani, kama uko sawa na Mungu, wachana na shetani na yeye akuwe sawa na mambo yake, aendelee na biashara yake, kwa sababu kisheria hawezi kukamata. Biblia inasema ya kwamba Yesu akasema ya kwamba nimeona mkuu wa anga ama nimeona shetani akirushwa kwenda akikuja kama ipanga, lakini akasema ya kwamba but the good thing is he has nothing in me. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akaona shetani akikuja kwa fujo, lakini akasema the good thing is he has nothing in me. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wakati hauna chochote na shetani, hata akipita pale, kuna somo nilisikia kuhusu mtumishi mmoja wa Mungu alisema ya kwamba alisikia, alisense a presence of something, akasikia kuna kitu mbaya mbaya kwake, akitoka hivi akapata ni devil. Akamwambia, "Oh, so devil, you are the one. Okay, you can continue with your business." Bwana Yesu asifiwe sana. Why? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho si fujo, ni sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukienda kotini, no matter the man you are, hata kama unajulikana kama mtumishi wa Mungu, ukifika kotini inakuanga ni siku fulani ulikuwa wapi, ukaenda namna gani, haya mashahidi wanasemaje, na huyu na ukikamatwa, my brother, even if you are a man of God, utafungwa. Maana pale wakitumia Biblia pale ni sheria. Bwana Yesu asifiwe. I'm trying to tell you, it doesn't matter the person you are, the kind of a man you are. When sheria zimekukamata, you have no choice. Even God has no choice. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikupe mfano. Do you know Biblia, kila kitu kimeandikwa kwa Biblia ni sheria. Biblia ama ni sheria ama ni principle. Biblia ikisema ya kwamba apandacho mtu ndicho atakachovuna, hiyo ni sheria, hiyo ni kikatiba. Vile vile katiba inasema, unajua, unasikia watu wanasema kipengele fulani kinasema, kipengele fulani kinasema. Hivyo ndivyo Biblia ikisema ya kwamba kile mtu atakachopanda ndicho atakachovuna. My brother, hata utoke mbinguni ama uende wapi, lazima upande ndio uvune. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo ni sheria na ambayo haiwezi kubadilishwa. Kuna sheria nyingine inasema ya kwamba kila nafsi itendayo dhambi itakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo ni sheria. Kwa hivyo kama sheria ni thawabu ama the what of sin is death. Itawara. The wages of sin is death. That is a law in the spirit. So whoever sins must die. Bwana Yesu asifiwe sana. Whoever sins must die. Now let me show you something. Ndio maana nimekwambia even God has no choice. Wakati Adam na Hawa walitenda dhambi, ingawaje Mungu mwenyewe ndiye aliwaumba, lakini aliwapa sheria akawaambia ya kwamba sheria ya kiroho ni moja, ya kwamba ukitenda dhambi lazima ufe. God had no choice. He could not change his mind. Why? Because any law cannot be broken. Even God himself cannot break it. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiposa imefika kiwango, kwa sababu amejua ya kwamba hawa watu wamepotea na wametenda dhambi, na wakiendelea hivyo we will be eternally separated. Mungu atakuwa huku na wanadamu huku. Akatafuta kitu ambacho kinaweza kikarudisha mwanadamu. Even God himself must follow the law. Ilibidi atafute mwana, ilibidi yeye Mungu mwenyewe afe, kwa sababu sheria inasema ya kwamba atendaye dhambi ni kifo na haiwezi badilika. Ilibidi kufe mtu ili kwamba wale watu warejeshe tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kukuonyesha the reason as to why umeomba sana, umeokoka sana, uko na roho mwingi, lakini bado mambo inakataa. Yale mambo yako hapo kisheria na huwezi kuyatoa kwa kupitia maombi, unayatoa kupitia kukata rufaa katika in the courts of heaven, kwa sababu hiyo hiyo katiba inayotumika kukufunga bado inaweza kukufungua ukikata rufaa. Bwana Yesu asifiwe sana. I'm not saying this to feel doomed because kuna kufunga na kuna kufungua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mungu mwenyewe mwenye nguvu, uwezo na mamlaka, ambaye angesema tu nimewasamehe, ange break that law. Alilazimika amtoe mwanao wa pekee. Kitu ya kwanza angekufa kama roho, lazima kitu ya kwanza azaliwe. Mungu aligharamika kiasi kwamba lazima atafute bikira, mtoto azaliwe, akue, apitie vitisho kama wanadamu, apitie kila pain kama wanadamu, ili kwamba mwanadamu afe, kwa sababu hiyo dhambi bila damu haiwezi ondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, ulimwengu wa roho unatawaliwa na sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba laana isiyo na sababu haiwezi kumkamata mtu. Kwa hivyo kama saa hii nikisema ulaaniwe, hiyo laana kama haujanikosea, kama hakuna chochote umefanya, hiyo laana haiwezi kukupata. Lakini ukiona kwamba mchawi anakuroga, anaachilia laana kwako na inakuja, ina maana kwamba hiyo laana ina sababu. Bwana Yesu asifiwe. Mzazi wako amekulaani na ikaingia, ina maana kwamba hiyo laana ina sababu na ndiposa inakukamata. Haleluya. Kwa nini kuna watu wanarogwa, wanarogeka na kuna watu untouchable, unanguza unakufa wewe? Ni kwa sababu ndani ya yule mtu hakuna ground. Bwana Yesu asifiwe. Acha nikurudishe kwa kukata rufaa. Sheria yoyote ambayo imewekwa iko na kifunguo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu aliona ya kwamba mwanadamu ametenda dhambi, ilikuwa lazima atimize sheria ili kwamba amkomboe mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na akamtoa Yesu akafa kwa sababu the wages of sin is death. So there was lazima kungekufa mtu ili kwamba watu waokolewe. Na kitu kingine, sheria za kiroho, kitu moja ambayo huzungumza, lakini sasa kwenda mbele ahead of myself, I want to talk about the blood. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu mwenyewe angeenda kinyume cha sheria, na hivyo hivyo hawezi akaenda kinyume cha sheria ili akukomboe. Lazima wewe mwenyewe usimame, you make an appeal, ueleze. Na ndiposa wakati mwingine tunasemanga ya kwamba you must know the word, lazima ujue Biblia. Wakati Wakristo tunadanganyana wakati mwingine, wewe soma neno, soma neno. Do you know that kusoma neno haikusaidii? Hiyo najua itakuchanganya. Reading the Bible will not help you. Hiyo ita trend. What will help you is to understand the word. We read and we forget. Saa hii nikikwambia tusome Genesis kutoka verse 1 mpaka verse 26, 28 pale. Tutasoma na by the time tuseme amen, hakuna kitu kitakuwa kwa akili yako kutoka huko mwanzo. Ni story tu vile tumesoma. Bwana Yesu asifiwe sana. But when you take time to study, Paulo alimwambia Timotheo, study the word. When you study the word, unachukua kitabu, unachukua Biblia na unaanza kujiuliza, kwa nini Mungu akaambia Musa? Kwa nini Musa akajibu hivi? Kwa nini? Unauliza Roho, kwa nini itakuwa hivi? Now you are studying the word. But when you read, you just read as a story, you finish and you go your way. Bwana Yesu asifiwe sana. You must have an understanding of the word. You must have the revelation behind what you have read. Because kile unasoma ni just maneno. You must have the revealer of the word. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi tunakimbilia, mimi nilisoma Biblia pia mimi. We pride ourselves with that. I nilishasoma yote. Mimi nilikaa nikasema I will read the whole of it. By the time nifika Revelation, hata nilikuwa nafungua Joshua anauliza, huko nilipitia kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Reading the Bible will never help you. What will help you is to study the word, understand the word, have the knowledge of the word. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni hivyo, wapendwa, hakuna kitabu hatujasomewa. Hakuna. Kwa hivyo ukisema tu ni ratiba yako, lazima nisome a chapter kila nikilala. Unakaa pale hadi unasinzia. Unapitia, it will not help you. You better find something else to do. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima usome neno na uelewe neno. Lazima usome katiba na uelewe katiba. That's why kila mtu ako na katiba, hata wengine tuko nayo kwa kitabu lakini hatuisomi. Lakini kuna watu wanaitwa lawyers, wanaenda they study the law. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lawyers, they study the law. Wanaenda shule, wanakaa chini, wanaandika topic. So leo tunazungumzia hiki, leo tunazungumzia hiki, leo tunazungumzia hiki. They study the law. Kwa hivyo wakifika kotini hata wanaweza kukutetea ukiwa na makosa ukapita, kwa sababu they know the law. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usijigambe kwa kusoma Biblia, jigambe kwa kuelewa Biblia. Maana unapoielewa hata kesi inapotokea, nimekuambia ya kwamba tunazungumzia kuhusu kukata rufaa. Wakati mambo yanatokea, nataka nikuuliza swali moja. Ukiulizwa na pepo, kwa nini unalitoa ndani ya mtu, utaliambia nini? Do you have any law? Uko na sheria yoyote kwa Biblia ambayo ina authorize ya kwamba itoke? Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa ndipo Wakristo tunashindwa na vita. Hapa ndipo Wakristo tunakosea, maana haujui sababu ya kuwa huo mchawi ama hujui sababu ya kufanya kile kitu. Kwa hivyo hauna ground ya kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Katika ulimwengu wa roho, it is not emotions, it is not what you want, it is what must be done, what the law says. Na ndiposa Yesu alipojaribiwa na shetani alikuwa anamwambia it is written. My brother, you must use that which is written to file your case. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukirudi mahali tumeanzia, tumezungumza kuhusu, tumesoma habari za Abeli na Kaini. Biblia inasema ya kwamba Kaini na ndugu yake walienda kutoa sadaka. Walipokuwa wakitoa sadaka, hiyo story kila mtu anaijua. Ya Abeli ikapokelewa, ya Kaini ikakataliwa. Na wakati ilikataliwa, kama ilivyo kawaida, Kaini akaonekana kwamba ako na moyo mzito, akawa amenuna sana. Bwana Yesu asifiwe sana, kama ilivyo siku za leo. Na alivyonuna akatengeneza njama, akasema ya kwamba nitamuua huyu ndugu kwa sababu yeye amekubaliwa na mimi nimekataliwa. Hiyo ni aibu. Akamshika, akanyonga, akaua. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipomuua, katika kitabu cha Yohana wa kwanza mstari I think wa pili pale, Biblia inasema ya kwamba there are three that bear witness. Ukienda kotini kuna kuanga na judge pale, kuna upande huu kuna mshtakiwa, kuna upande huu kuna mwenye kushtaki, na hapa kuna lawyer ama advocate, na huko nyuma kuna kuanga na wasikilizaji. Bwana Yesu asifiwe sana, ambao wanacheka. Kwa wale ambao hawajaenda kotini, enda utune KBC uangalie Magoha, utaelewa koti vile pia huyu inakuwa. Ukichekacheka pale you will understand. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaona mwenye kushtakiwa pale, mwenye kushtaki hapa, kuna wenye watetezi wanamtetea, alafu kuna wasikilizaji huku huwa wanacheka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Biblia inasema kuna alafu kuna witnesses, mashahidi ambao wako upande wa mwenye kushtaki, wanaeleza kwamba huyu tulimuona akifanya hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka uelewe that formation kwa sababu hata mbinguni ndivyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mshtaki, kuna mshtakiwa na kuna advocates ama mawakili ama maloya na kuna judge pale mbele, alafu kuna wasikilizaji huku. Bwana Yesu asifiwe. Kuna katika ulimwengu wa roho ama Biblia inasema ya kwamba kule mbinguni kuna mashahidi watatu. Wa kwanza ni Mungu Baba, wa pili ni Roho na watatu ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huku duniani kuna mashahidi watatu pia. Watatu. Mmoja anaitwa damu. Nataka nikuonyesha kwa nini tunashindwa, kwa sababu hatujui mashahidi wa kukutetea, hatujui wakili, hatujui. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unajua tu kujipambania, si ndio? Unajua kesi ni rahisi sana ukiwa na lawyer. Hautawahi kuonekana kotini. Mwenye alikushtaki anakuwa anakutana tu na lawyer. Wewe uko tu biashara zako unaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio utamu wa kesi ukiwa na maloya. Na mimi nimekuja nikwambie hiyo kung'ang'ana ng'ang'ana, tafuta lawyer wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Jua sheria. Haleluya. Kwa sababu umepambana sana, kifua yote ukafunga ukakonda, kumbe tu ni sheria haujajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha nirudi. Kuna mashahidi watatu. Wa kwanza ni damu, wa pili ni maji, na watatu ni Roho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kule mbinguni ni watatu, huko duniani ni watatu, lakini kuna mmoja ako pande zote, anaitwa Roho. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuleta pale. Wakati Kaini aliua Abeli, koti ikafunguliwa. Kwa nini koti imefunguka? God is a judge. Amekaa kwenye kile kiti chake, akasikia kesi imeletwa. Bwana Yesu asifiwe sana. That is a court session that was opened. Hiyo conversation unasikia tunazungumzia pale, it was a court session opened. Kuna shahidi alitokea kule na kuna mshtaki alitokea akasema Abeli ameuliwa na ndugu yake Kaini, na kesi ikafunguliwa, na ndiposa Mungu akatokea Kaini akaanza kumuuliza maswali, kesi ikaanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana damu ina uwezo wa kutoa ushahidi, na ndiyo maana mtu yeyote akiua leo, ukiua unasikia hata watu wa dunia wanakuambia hiyo damu itakuandama. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu katika ulimwengu wa kiroho ile damu imepewa nafasi, imepewa nguvu na uwezo wa kutoa ushahidi ya kwamba huyu mtu ndiye aliua. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hii teknolojia iko juu, nasikia hata torch inatoa ushahidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho kitu kinatoa ushahidi ya kwamba it is this person who did it. Na naweza nikwambia ya kwamba kitu moja, ndugu yangu, ujue ulimwengu wa kiroho hakunanga corruption, hakunanga shortcut. If you are the one, you will utashikwa. Hauna otherwise. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni wewe ulimwaga damu, huko kwetu Umasaini kuna kitu inaitwa kibito. Bwana Yesu asifiwe. Kitambo ulikuwa unaenda mnalewa, unapiga mtu ngumi twa, unaua. Inasemekana wao watu walikuwa wengi, watu walisukumana. Ndugu, unakuja unaambiwa ni wewe ulipigana ngumi ukaua. Hapana bwana, sio mimi, hakuna ushahidi. Haya, sawa. Wale Wamasai wanaenda wanaungana. Wanaenda kwenye walikuwa wanaenda. Sio sana. Changumbwe. Mbona mnaijua hiyo kitu wapendwa, iwe ni kwa giza ama ni kwa nuru, spirit they are spirit, you cannot corrupt them. Hauwezi ukawapa ushuru ama ni ogo. Hauwezi. Kama ulifanya hiyo, damu itatoa ushahidi in the realm of the spirit, because ukiingia katika court session utashikwa, lazima itaeleweka ni wewe uliua. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasikianga Biblia inasema ya kwamba wakati wa mwisho bahari itatoa ushahidi, itatoa wafu waliokufa ndani yake, kwa sababu bahari maji ni shahidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukitaka kujua sana, hata pale msalabani Yesu aliposulubishwa, kuna jamaa watatu walitokea. Roho alikuwa ndani yake, na alipodungwa mkuki, kuna maji na damu zilitoka. Hao ni mashahidi. Nitakuleta pale. Leo ni court session. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio nikuonyesha ya kwamba umekamatwa kihalali, na usipojua na kukata rufaa, ueleze mbele ya koti ya kwamba you are a free man, you will remain in captivity all the days of your life. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Kaini aliua Abeli, court session ikafunguliwa. Mungu akamtokea Kaini akamuuliza, kwa nini umeua ndugu yako? Kaini akaanza zile za oh bro, Buda, sio mimi bwana, Buda sio mimi. Akaambiwa, the blood of your brother cries to me. Bwana Yesu asifiwe. Na ilipotokea vile, Biblia inasema ya kwamba Mungu akaruli ile case, kwa sababu damu ni shahidi na damu imetoa ushahidi na hakuna otherwise. Mungu akaruli ile case kwa sababu God is a judge, and when God is seated on that throne, ama katika kile kiti cha hukumu, hakunanga story. Na ndiposa siku ya mwisho Mungu hatakuwa baba yetu, Mungu atakuwa judge, kwa sababu kwa judgment hakunanga huruma. Manyanga, Bwana asifiwe. Watu wao wanalia huko, si ndio? Hapo kesi ikiamuliwa watu wanalia. Hata ukilia, kama umeandikiwa ndani, unaendanga ndani. Kama umeandikiwa kunyongwa, hakunanga anything unless uandike appeal. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu alifikiwa na ile habari, akamkujia Kaini, akamuuliza, kwa nini uso wako umekujamana? Kwa nini unakasirika? Kwa sababu ukifanya vyema utakubaliwa. Mpendwa, na mimi nimekuja kukwambia ya kwamba hata ulie, hata uende wapi, kile ulifanya, Biblia inasema ya kwamba ukifanya vyema utakubaliwa.
Kwa hivyo kama uko na uwezo, kila ambacho unapitia, if you can make an appeal, when you do it well, you will be accepted. Otherwise, the case will be determined for you and the verdict that will be released. You have no choice. Yesu asifiwe. Mungu akatoa kesi, akamwambia wewe utakuwa kiherehere, mtu wa kutembea huku na kule, dunia hata ukipanda mbegu zako hazitamea. Kwa sababu gani? Ile ardhi ambayo imemeza damu ya ndugu yako, hiyo ardhi haiwezi ikakuzalia matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kesi imeanza kuachiliwa ya Kaini. Bwana Yesu asifiwe. Na nimekwambia katika ulimwengu wa roho pale huwezi kumwambia Mungu baba, hapo unaongea na judge. Hapo unaongea na judge. My brother, inawezekana kesi yako imekwisha amuliwa. Na hiyo kesi imeamuliwa unless ukate rufaa, hata umlilie Mungu miaka 30, it will never happen. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli wamekaa miaka 400. Na kwa sababu Mungu aliambia Ibrahimu, watoto wako ama kizazi chako kitaenda. Anything that God says is a law. Jua hivyo. Anything that God says is a law. Alisema, alimwambia Ibrahimu, kizazi chako kitakuwa utumwani miaka 400. Kwa hivyo it doesn't matter how much the children of Israel cried to God. Hapa miaka ya 300, 350. There is nothing God could do. Kwa sababu alipitisha sheria akaambia Ibrahimu miaka 400. Bwana Yesu asifiwe. Ilipofika akamwendea Musa akasema, nimesikia kilio chao, nimeona mateso yao. Do you think ndio ameona? Alikuwa anaona, lakini he could not break that law. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi tumelazimisha Mungu avunje sheria atubariki? Tunalazimisha neema ivunje sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli neema inavunja sheria, lakini niko nakuleta mahali kwa kukata rufaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Kaini kesi yake iliamuliwa, akasikiza akasema ya kwamba lakini Mungu, hiyo kesi yangu ni sawa, nimeua, ni kweli nimefanya hivyo, lakini you have given me a very great punishment. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome pale, turudi tu hapo Genesis 4 verse number 12. When you till the ground, it shall not you no longer yield its strength to you. A fugitive and a vagabond you shall be on the earth. And Cain said to the Lord, my punishment is greater than I can bear. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, katika ulimwengu wa roho ni sheria zinazotumika, na ukitaka kufanikiwa ama ukitaka kwenda mbele lazima uzielewe sheria, na ukizielewa sheria, hata kama ni Mungu, mtaelezana na mtaelewana. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema Kaini akamwambia Mungu, ni sawa, mimi sikatai, ni kweli nimeua, but my punishment is so great. Unawezaje kuniambia nikipanda sitavuna? Unawezaje kuniambia mimi nitakuwa teja tu wa kuzurura zurura? Biblia inasema ya kwamba and Cain made an appeal to God, akamwambia punishment yangu ni kubwa sana. Na wakati Kaini alifanya appeal, Biblia inasema ya kwamba God changed his heart. Kaini alisema ya kwamba angalia ile punishment umenipatia, hata nikizunguka huku nikipatana tu na mtu atakuwa ananiua, nikipatana na huyu atakuwa ananiua. Biblia inasema ya kwamba na Mungu akaangalia akaona ni kweli, akamwambia I will make a mark on you. Hakuna mtu ambaye atakuua, hakuna mtu atakayekuua, na atakayekuua akapitisha another punishment kwa huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. What am I trying to say? Isaiah 41 inasema ya kwamba present your case, bring your strong reasons. Wapendwa, katika ulimwengu wa roho, unapomwendea Mungu kama hakimu, unaenda kufuata sheria. You can file your case, you can give out your strong reasons as to why you should be delivered, as to why upate kazi, as to why uinuliwe, as to why ubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaini akasema ya kwamba hata kama nimeua, ninajua ya kwamba hapa tuko kotini and I can make an appeal. Akainua sauti yake akamwambia Mungu, I am here to make an appeal. Even though I have killed, yes, but you have given me a very great punishment. Please punguza masikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akamwambia Abel, Kaini, hakuna mtu atakaye kuua. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia hakuna mtu atakaye kuua.
Watu wengi tuko jinsi tulivyo kwa sababu hatujajua kukata rufaa. Kesi zetu zimekwisha amuliwa. Mababa zetu ama mababu zetu, kuna vitu ambavyo walifanya, na katika ulimwengu wa kiroho kesi zikafailiwa na kesi ikapitishwa, verdict ikatolewa ya kwamba hakutaonekana kitu kizuri katika hiyo boma. Na hiyo kesi ilipoamuliwa, hakuna mtu ambaye alipatikana kwa kukata rufaa kwa ile kesi akasema ya kwamba mimi ni mtoto wa Mungu na nimewekwa huru. Biblia inasema ya kwamba there is no condemnation to them that are in Christ. Maana kupitia kwa Yesu, Yesu alipokuja alimwaga kitu inaitwa damu, na damu inanena. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiposa Biblia inasema ya kwamba tusongee kwenye kiti cha rehema ili tupokee rehema. Kwa sababu gani? Pale kwenye kile kiti cha rehema ni madhabahu ambayo Yesu aliinua kupitia damu yake, na damu inanena, na damu ya Yesu inanena mema kwa sababu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho ulifanya na ukashtakiwa na kesi ikapitishwa na kesi ikaamuliwa, my brother, unless you go with strong reasons, you can never be delivered. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine tunasema ya kwamba mimi niko ndani ya Yesu, nimeokoka, oh, vitu za nyanyangu haziwezi kunifuata. My brother, my sister, you must make an appeal about that case because it was already ruled. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nyanya yako alifanya kitu fulani na ulimwengu wa roho ukapitisha na kesi ikaamuliwa, you must go back there, you must make an appeal concerning that matter, and then when you win, that is when you will be free. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kile kilifanyika katika ulimwengu wa roho bado ushahidi upo, na ndio maana unashangaa kwa nini kutoka siku za babu zao hii familia huwa iko hivi. Ni kwa sababu gani? Shahidi bado yuko na ile kesi bado haijamekiwa an appeal. Bwana Yesu asifiwe sana. But today I have come to tell you, you can make an appeal over your case. Chochote kile ambacho kilipitishwa kuhusu maisha yako hakijafungwa forever. I have come to tell you in Isaiah 41, not 41, 43, Biblia inasema ya kwamba even the captive of the mighty shall be delivered, and even the prey of the terrible shall be released. Bwana Yesu asifiwe sana. But when you make an appeal, God says, present your case. Now, God is not talking as a father. God is talking as a judge. Ukifika kotini unaambiangwa, wewe mshtakiwa, una lolote la kusema? Unasema yes, my Your Honor, niko na hili la kusema. Nimekuja nikuulize swali kwa hicho kitu ambacho kimekufunga miaka 10. What do you have to say concerning that matter? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifika kotini unaambiangwa ni wakati wako ujitetee. Kama utajitetea mwenyewe ama uko na mtetezi, ni wakati wako sasa, uko na dakika zako 10. Nimekuja nikuulize, Mungu kama judge akisimama akwambie present your case, jitetee sasa. Kwa nini upate watoto? Kwa nini watoto wako wasome? Kwa nini upate degree? Kwa nini hiyo biashara yako ifanikiwe? What will you say? Because you must have a strong reason. Bwana Yesu asifiwe. You must have a strong reason. Nikuulize leo, wakati mwingine tunaomba tunaambia Mungu, kwa nini nipitie haya? Kwa nini nihangaike? Kwa nini nipitie haya? The question is, do you know why you should be delivered? Wale wanajua sheria ndio wanaofunguliwa na sheria, kwa sababu hata ukileta hii ataleta hii. Yesu na shetani wako pale wanapambana, lakini si kwa maneno tu, wanapambana kisheria. Anamwambia imeandikwa, malaika watashika mguu wako hautajikwaa. Yesu anamwambia toka, nenda, imeandikwa usimjaribu Mungu wako. My brother, my sister, in the spirit it is not about who you are, it is about what you know and what you understand. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo katika hiyo hali yako, wacha kilio. Katika koti hakunaga kilio, katika koti ni sheria, wacha hata kufunga. Fikiria, what do you know about your case? Kama wewe ni mgonjwa, the Bible says that by your stripes we are healed. Lazima ukifika pale kwenye koti umwambie Bwana, najua kitu ya kwanza, wewe ni hakimu uliye mwema, you are a just God, and I have come to say that nimekuwa mgonjwa kwa miaka 10, and the Bible tells me that I am a child of God, and because I am a child of God, I am entitled to health because by the strength of Jesus I am healed. I have come to ask, kwa nini nime na magonjwa? Mungu ataangalia aseme, why? Amejua.
Ameanza kuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa, wacha kuomba tu kimadhogodhanio. Lazima ueleze ni kwa nini upone. Kwa mapigo ya Yesu tumepona. Kwa hivyo ukifika pale utasema, mimi nimeoshwa kwa damu ya Yesu, nimeokoka, mimi ni mwana wa Mungu, nimekuja kuuliza mbele ya hii koti, haya magonjwa yanatokea wapi? Wataangaliana waseme, ni kweli. Wewe muondoleeni hiyo magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba mtabarikiwa mkitoka, mtabarikiwa mkirudi. Lakini kuna sheria ilipitishwa mahali wakasema ya kwamba kwenye hii boma hakutatoka kitu kizuri. My brother, my sister, you must understand that. Na uende katika sheria usome, ujiulize ni sheria gani inaweza kunifungua kutoka kwa hiki kifungo. Ukitumia hiyo sheria and you go to God before God that, as a judge, you will make your appeal and you will be delivered. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kilio. Kulia kwingi kutakubakisha pale pale. Nimekwambia kuna watu wengi wengi huwa wanalia pale wakati kesi yao imeamuliwa, na hivyo hivyo wanabebwa hivyo hivyo, wanawekwa kwa gari hivyo hivyo, watamalizia kulia mbele mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata afadhali huyo amefungwa, kuna mwingine ameandikiwa kunyongwa, wale wa Vietnam. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mama alijaribu kulia, lakini ilibidi ni serikali iingilie kati. Kwa sababu gani? The verdict is already released. Wapendwa, katika ulimwengu wa roho ni sheria hufanya kazi. Kwa hivyo kama Biblia inasema ya kwamba atakayetenda dhambi atakufa. My brother, my sister, by all means lazima utumie damu kujinusuru, kwa sababu ni damu peke yake. Na ndiposa Yesu akasimama pale msalabani, akasulubishwa, akamwaga damu ili kwamba kupitia ile damu mwanadamu aweze kuokoka. Hakukuwa na njia nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. I have come to tell you that even the captive of the mighty, hata mfungwa wa mwenye nguvu anaweza akafunguliwa, lakini kisheria. Bwana Yesu asifiwe. Do you know your rights as a child of God? Do you know what the word says concerning your issue? Do you know what the Bible says concerning your circumstance? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akasema it is finished. Yesu alikuja kisheria kutufungua. That's why the Bible says through Jesus Christ we are justified. To be justified is to be declared free. Romans 8 inasema ya kwamba there is no condemnation to them that are in Christ Jesus. The crisis that we have today is that people, we are out of Christ, but we are demanding the rights of them that are in Christ. Inawezekana uko nje ya Kristo, lakini unalalamikia haki za watu walio ndani ya Kristo. Kwa hivyo it doesn't matter how many years you will cry. The Bible says them that are in Christ. Kwa hivyo kama uko nje ya Kristo utahukumiwa. There is no condemnation to them that are in Christ. If you are out of Christ, there is condemnation over you. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu aliposulubishwa ukatoka maji, ukatoka damu. Ile damu ilipomwagika, Yesu akasema it is finished. Ile hukumu ilitolewa ya kwamba atendaye dhambi atakufa. Sasa akitenda dhambi, akienda kwa hii damu atapona, ataachiliwa, atawekwa huru. Na ndio maana tunasemanga kwa damu ya Yesu, uoshwe kwa damu ya Yesu. Maana unapooshwa kwa damu ya Yesu, Mungu anapokutazama hakuoni wewe, anaona Kristo. Ndiposa Paulo anasema ya kwamba hii maisha ninayoishi sio mimi tena, bali ni Kristo aliye ndani yangu. Kwa hivyo mpendwa, Mungu akiniangalia anione mimi kifo, lakini akiniangalia aone Kristo, atasema njoo mwanangu. Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. I have come to tell you that your case has been ruled in the spirit. But kama imeamuliwa against you, you can make an appeal through the blood of Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi hatujajua kutumia damu. Damu katika ulimwengu wa kiroho ndiyo ambayo inanena, ndiyo shahidi. Nimekwambia watu watatu wanabear witness.
Moja ni damu, nyingine ni maji. Kwa hivyo ukienda kupitia damu ya Yesu, hapa ndipo unakubaliwa. Inaonekana kuna mtu amekufa kwa niaba, wewe ndio ulikuwa ukufe, lakini ukienda na damu, kuna mtu inamaanisha amekufa kwa niaba yako. Na ndiposa hata katika ulimwengu wa giza huwa wanatoa sadaka damu ili kwamba itoe ushahidi. Bwana Yesu asifiwe. Hata watu wanatolewa kafara. Wacha nikwambie kitu moja, ulimwengu wa roho ni mmoja, uwe ni kwa giza ama ni kwa roho, sheria ni sawa zote. Na ndio maana mtu ambaye alimwanga damu akaua apate kitu fulani, kama tajiri amenunua magari aliua, na wewe unataka kuvunja kwa maombi, hautaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. You must minister the blood because it is only the blood that can fight the blood. Kitu moja hatujajua katika vita vya kiroho, kila kitu hupigana na saizi yake. Kuna kitu pastor alisema juzi, kama kitu kinasababishwa na madhabahu, ni madhabahu inaweza kubomoa madhabahu nyingine. Biblia inasema nyakati za mwisho taifa litainukia taifa. Kwa sababu gani? Kwa sababu taifa haliwezi likapigana na kijiji. Taifa lazima liinukie taifa lingine, kijiji kiinukie kijiji kingine, kanisa liinukie kanisa lingine, lakini hautawahi sikia ati kanisa limeinukia taifa. Kwa sababu gani? In the spirit there are levels and you must fight your mate. You must fight jirani yako mwenye mnatoshana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikimaliza, Isaiah inasema ya kwamba Isaiah 43:26. Isaiah 43:26. Isaiah 43:26 inasema, put me in remembrance. Let us contend together. State your case that you may be acquitted. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine ukija katika maombi, usikuwe mwenye fujo, usikuwe mwenye kelele nyingi. Wakati uko na dhambi, Biblia inasema ya kwamba maombi yako inazuiliwa. Kwa sababu gani? Kama wewe ni mwovu, kuna barrier inayozuia maombi yako kufika mbele za Mungu. Biblia inasema ya kwamba maovu yenu yamenitenganisha mimi, uso wangu na uso wenu, dhambi zenu zimesimama pale katikati. Unapokuja katika maombi, wacha kuanza na kelele, ninavunja, ninateketeza. Kitu cha kwanza, anza kwa kutubu. Unapotubu, unaondoa ile barrier. Kwa sababu wakati ulifanya ile dhambi, shetani alitokea mbinguni na akafaili your case. Na wewe wakati unakuja kuomba, unakuja na ile mazoea ya kitambo. I am a man of God. My brother, you must begin with a process. Usema ya kwamba anything that I might have done against your will, Lord, I pray, forgive me. Unaposamehewa, sasa umekuwa safi. Hata unapoingia kwenye koti, kesi yako itaamuliwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ya kwamba put me in remembrance. Lazima umkumbushe Mungu ni kitu gani ambacho alisema. Lazima ujue ya kwamba Mungu alisema umebarikiwa na kazi ya mikono yako imebarikiwa. Ukimpa sababu, anasema put me in remembrance. Anasema ya kwamba I will contend, let us contend together, tuongeleshane pamoja. Anasema state your case that you may be acquitted. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu yangu, kama kuna kitu ulifanya, tuseme leo tunajua sana kuficha vitu. Kama msichana, inaweza kuwa ulitoa mimba, hiyo ni damu, na inawezekana hakuna mtu atawahi jua kwa hii maisha, si mama yako, si dada. There is nobody in this life will ever know. But let me tell you, there are no secrets in the spirit. Nimekwambia ya kwamba tunapigana na kupigana na kupigana na vitu ambavyo hatutawezana navyo. Wakati ulifanya ile kitu, sheria kisheria ulikamatwa na ukapelekwa mbele, na ulipopelekwa mbele kesi ikaandikishwa. Kwa hivyo no matter what, hata kama Mungu anataka kukusaidia namna gani, Anapotokea anaangalia, anapata hapa kuna mashahidi, ulifanya ukafanya, na damu ya yule mtoto ama damu ya chochote kile ulifanya inatoa sauti, inasema 1 2 3. So no matter how much you pretend to us, we will never help you and you will never help yourself. You must know what to do. And I have come to tell you that the blood of Jesus is able to do everything. Bwana Yesu asifiwe sana. The Bible says that we have come to Mount Zion, the city of the living God, and heavenly Jerusalem. Ukisoma verse 24, Hebrews, nenda Hebrews, Waibrania 12. Waibrania 12 verse 24 inasema, ama tuseme 22. But you have come to Mount Zion and to the city of the living God, the heavenly Jerusalem, to an innumerable company of angels, to the general assembly and church of the firstborn who are registered in heaven, to God the church. Sikiliza vizuri. Inasema we have come to God the church. Ni jaji wa nini? To all the spirits. Ama to the spirit of just men made perfect. Verse 24 inasema to Jesus the mediator of the new covenant and to the blood of sprinkling that speaks better things than the blood of Abel. Bwana Yesu asifiwe. Yesu, Biblia inasema ya kwamba alipokwenda mbinguni amekaa kwenye mkono wa kuume wa Mungu Baba. Ukienda kotini, wenye wanakaa katika mkono wa kuume, they are the lawyers ama the advocates. Jesus is our advocate. Kwa hivyo iwapo unajua ya kwamba uko nje ya Kristo, ukiingia ndani ya Kristo unakuwa na Kristo kama your advocate. Na yule advocate amesimama kwenye zile koti za mbinguni. Biblia inasema ameketi kwenye mkono wa kuume akituombea. Kwa hivyo when your case is filed, when your case is filed, Yesu yuko pale kama lawyer, kama mtetezi, anakutetea. Anasema huyu ni wangu, nilikufa kwa ajili yake. Ni kweli alitenda dhambi, lakini huyu nilikufa kwa ajili yake. So Jesus is your mediator. Jesus is your lawyer. Jesus is your mediator. And by that anasema ya kwamba tena nilimwaga damu yangu ambayo inanena mema hata kuliko ile damu ya Abeli. Kwa hivyo ingawaje kuna damu ambayo inakushtaki, bado kuna damu nyingine ya Yesu ambayo inakutetea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na usipojua hivi, usipojua ya kwamba zaidi ya kile ulifanya kuna mwingine zaidi ambaye anakutetea, utakaa katika utumwa bila kujua ya kwamba you have a way out. Anasema ya kwamba to Jesus the mediator of the new covenant and to the blood of sprinkling that speaks better things than the blood of Abel. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie kitu moja siku ya leo nikimaliza. Go and search in your heart. Kuna watu wanasemanga it doesn't matter. Iwapo babu zako walikuwa waabudu wa sanamu na kuna vitu walikuwa wanafanya, lazima ujinasue kwenye zile vitu kisheria ili kwamba ufunguliwe. Otherwise you will live the same life that they lived, utafuata the same patterns that they followed, and you will die in that situation. Bwana Yesu asifiwe. Go and search in your heart, ujiulize, je, kuna popote ambapo nimekamatwa kisheria? Kama umekamatwa kisheria, go and search in the Bible, the verses kile Mungu amesema ambacho unaweza kujifungua kwacho, ukajifungue. Hata kutoa sadaka, hata kutoa hiyo, kwa sababu hata umwagiwe damu gani, hata uende maji gani, hata uwepewe kitambaa, my dear sister, that thing is still crying. Bwana Yesu asifiwe. Hicho kitu bado kinalia. Watu tunajua kuficha. Biblia inasema ya kwamba ndani ya moyo kuna siri nyingi, mambo ambayo tunayaficha kwa wanadamu, lakini hauwezi kuficha chochote kwa ulimwengu wa roho. Ukitenda dhambi huenda tusijue, mimi nikifanya huenda usijue, lakini katika ulimwengu wa roho unaonekana na unatambulikana. Kwa hivyo hata ulie. Kuna siku moja, kuna ndugu hapa tulikuja naye, kulikuwa na kesi fulani, na akawa analia vibaya sana, akaomba akalia sana.
But because his case was determined in the courts of heaven, sisi tulibaki tumezubaa, lakini ile kesi ilimmaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui umefanya nini, haujui nimefanya nini, but my dear sister, kama umekamatwa kisheria, you will never be delivered unless you follow the law and deliver yourself. Bwana Yesu asifiwe. Hata uombewe, utaombewa, utamwagiwa mafuta, basi hata jua chenye kinakukula unless Roho amfunulie. Kuna siku moja msichana alienda kuombewa, kumbe mama yake akifa, alikufa akijifungua, na akasema ya kwamba watoto wangu, alikuwa na wasichana wawili, akasema watoto wangu wasiwahi pitia uchungu kama huu. Akijifungua akafa, na kwa sababu ya ule uchungu akasema watoto wangu wale wasichana ni wapendao wasiwahi pitia shida kama hii, na akafa. Wale wasichana wakakuja wakakua, wakaolewa, mmoja akaolewa huku, mwingine akaolewa huku, wakakaa miaka kadhaa bila kupata watoto. Siku moja msichana mmoja akaenda kuombewa. Alipokuwa akiombewa, naenda spidi ndio uelewe. Vitu zingine ni sheria, hata maneno. Biblia inasema ya kwamba katika ulimi wako kuna nguvu za uhai na kifo. Maneno mengine unajiongelesha, maneno mengine unajisemea, unaambia watoto, ni sheria unapitisha katika ulimwengu wa roho. Unasema huyu mtoto wangu ni zuzu, inapitishwa. Shetani anataka kukushtaki kule, inaandikwa huyu ni zuzu, hata akienda shule atakuwa ni zuzu. Haujui kwamba ni sheria ulipitisha. What you said has been executed. Mtumishi wa Mungu kwa uwezo wa Roho akafunuliwa, akamuuliza msichana, mama yako ulikuwa mama yako akifa? Akasema eh. Alisema nini? Alisema tusiwahi, tusiwahi, tusiwahi. Haya amesikia uchungu sana, tusiwahi pitia kama. Akamwambia that is the law that has bound you for all the days of your life. Kile alichoongea ndicho kinakumaliza. Hamuwezi kupata watoto kwa sababu mama yenu alisema hamsiwahi sikia uchungu kama huo. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, kuna wakati mwingine tunajitengenezea sheria katika roho. Kila ambacho unasema ni sheria na inapitishwa, na ikipitishwa kwa sababu ni wewe mwenyewe umeisema, it will happen and it will follow you even in your generation. Bwana Yesu asifiwe sana. But I have come to tell you that you can appeal. Biblia inaongea kuhusu Jabezi ambaye alizaliwa, mama yake akasema ya kwamba nimesikia uchungu mwingi, na yule mtoto akamwita Jabezi kwa kumaanisha uchungu, na yule jamaa akakaa maisha ya uchungu, akakaa maisha ya kuhangaika. Kwa sababu gani? Yule mama alipitisha sheria fulani katika ulimwengu wa roho, na kwa hivyo hata aombe, hata afanye nini, lazima abaki katika maisha ya uchungu, kwa sababu ni sheria na ilikwisha kupitishwa na imefailiwa katika koti, kwa hivyo hana otherwise. Lakini Jabezi alipojua ukweli, akasimama mbele za Mungu and he made an appeal, akasema ya kwamba even though my name is Jabez, God, I have come to tell you, expand my territory, change my name. Kwa sababu gani? Hiyo jina ulipewa Mwende. Kwa nini mtu akiitwa Mwende anapendwa sana, na ikiwezekana hata hiyo lewa, kwa sababu anapendwa na watu 100. Hiyo ni sheria ilipitishwa. Utapendwa na watu 100, wote watakuchanganya hata ujue tena na yupi. These things are laws in the spirit. Mwangangi, unakuwa tu mtembezi. These are laws in the spirit. Mutua. Do you know Mutua, what Mutua means? Wakamba mnapenda majina. Mutua inamaanisha mtu alikaa kwa mimba sana. Alikuwa anakatalia pale kuzaliwa. Unaenda mpaka miezi 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo kwa sababu ya hiyo kukaa, hata mama anasikia amechoka, amechoka, anasema huyu Mutua, huyu Mutua, huyu anatoa hapa. Ukatolewa, ukaitwa Mutua, utatoa pale for all the days of your life. Mambo yako yote inakuwa inakwama. Bwana Yesu asifiwe sana. I'm making sense. Angalia jina yako, inaweza kuwa tu hiyo jina ni sheria ilipitishwa katika ulimwengu wa roho, ukaitwa Kaleke. Na ndio maana uko roho safi sana. Bwana Yesu asifiwe. My brother, my sister, search in your heart what battles you are fighting.
Usikuwe na kiherehere nyingi. Angalia ni kitu gani kinakula familia yako, angalia ni kitu gani kinakula huduma yako. Inaweza kuwa ni kitu ulifanya kihalali, na ukikamatwa kihalali hauna choice than to make your appeal. Jabezi akasema, "I cannot live like this." Bwana Yesu asifiwe. Akasema, "Siwezi kufa namna hii, I must make an appeal before God. Lazima nikate rufaa mbele za Mungu ili kwamba nikafunguliwe, because the Bible says even the captive of the mighty shall be delivered and even the prey from the hands of the terrible." Bwana Yesu asifiwe. Umekamatwa na nini? Sijui umetekwa na nini, kisheria ama si kisheria. I have come to tell you, apply the blood of Jesus. The blood of Jesus speaks better things in your life. Kile babu yangu alifanya, kile nyanya yangu alifanya, bado kinaongea. But there is another speaker who is Jesus and his blood. He speaks better things. He is our lawyer. He is our mediator. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama kwa miguu yako. Nataka nikuelezee kitu moja. Kile unachokipitia inaweza kuwa ni Mungu. Vita unavyopigana inaweza kuwa ni Mungu amevisababisha, ama inaweza kuwa ni watu wamesababisha, ama inaweza kuwa ni wewe umesababisha. Mambo matatu. Yona anaingia kwa mashua, inaleta shida kwa sababu sio yeye, ilikuwa ni Mungu alisababisha. Lakini kuna mengine unaweza ukafanyiwa. Nimekwambia mara tatu. Inaweza kuwa ni Mungu, inaweza kuwa ni watu wanakufanyia, na inaweza kuwa ni wewe unajifanyia. Na mara nyingi vitu tunavyopitia huwa ni sisi wenyewe tumejisababishia. Kuna wakati ulipitia katika shida ukasema ya kwamba I am nothing. And when you said you are nothing, that was recorded. Kuna wakati mwingine mzazi wako alikunenea akasema ya kwamba you are nothing, na hiyo was recorded, na hakuna kitu yenye nguvu kama mzazi mwenyewe kuamua kesi yako. Let me tell you one thing, kile ambacho mzazi amesema kinaweza kukukamata. Yakobo alipokaribia kufa alisimama akaita wanawake wote akawaambia, "Gather around me that I may tell you what will happen in your lives in the future." Alipokuwa akizungumza akamwambia Reuben, "You are my firstborn, wewe ndiye kitinda mimba changu, mtoto wangu wa kwanza mwenye nguvu, nguvu zangu zote, lakini you will never excel in your life." Inawezekana baba yako, mama yako alisema neno na ukapuuza na ukafikiria alikuwa makosa, but that thing must affect you all the days of your life unless you make an appeal. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini glory be to God, wakati Musa alitokea kama priest in Israel, ilitokea akaangalia kizazi cha Reuben kilivyotabiriwa na Yakobo baba yao, akasema, "But I have come to say, let Reuben live and let his people not be few." Bwana Yesu asifiwe sana. Musa akainuka akapindua yale maneno ya Yakobo kuhusu Reuben, akasema wacha Reuben aishi na wacha watu wake wasio wachache. Ina maana kwamba ile curse ya Yakobo iliaffect Reuben mpaka hata kizazi chake kilikuwa kinakufa kufa bure. No matter how much you pray, it must take an authority to change your life. Unajijua vyema kile unachokipitia huenda ni kihalali. Bwana Yesu asifiwe. Whatever you are facing, inawezekana umekamatwa kihalali, but I have told you that even the captives of the mighty shall be taken away, and even the prey of the terrible shall be released. Inua sauti yako tumwambie Bwana, kile ambacho nimefanya, kile ambacho kilifanywa, nimekuja mbele zako to make an appeal. I know inawezekana nimekamatwa kisheria, lakini I am a child of God. I am born again. I am born again. I am a child of the kingdom. Ujitetee mbele za Mungu. Kotini unaulizangwa, "Do you have anything to say?" Uko na la kujitetea? Na ukishindwa kujitetea, jua uko na Yesu, the lawgiver ama the lawyer who advocates for you. The Bible says that he prays for us. Ask him to pray for you.
Oh, hallelujah. Tafakari kile unachokipitia. Inawezekana ni kitu ulijisababishia mwenyewe. Inawezekana ni wewe ulilaani watoto wako kwa kinywa chako. Mpendwa, hata uende uombewe, kama uliambia watoto hamutasaidika, au watoto hawatasaidika maisha yao unless ufungue hiyo. Wakati mwingine ukipitia machungu, unaweza ukaongea maneno mengi, na yale maneno yakafunga kizazi chako, yale maneno yakafunga watoto wako, lakini baadaye ukaanza kujiuliza, kwa nini watoto wangu wanakaa hivi? Ulisahau kwamba uliongea, lakini what you did, the realm of the spirit keeps records and haisahau. Asante Bwana. Thank you, Father, for this moment. Tuko mbele zako tukijua ya kwamba wewe ni Mungu uliye hakimu mwema. You are a just God. And we know that in the courts of heavens we have so many cases filed against us by the accuser, the devil. Biblia inasema ya kwamba the accuser of the brethren ameenda chini, and woe unto them that are on earth. But the Bible says that they overcame him. The good thing is that we have been given power, we have been given authority to overcome the enemy. Biblia inasema ya kwamba walimshinda kwa damu. Baba yetu, tuko mbele zako asubuhi ya leo kama kanisa. Tumeng'ang'ana, tumepigana vita, hatujashinda. We never know what it is. Unatuambia ya kwamba tuko katika upande wa ushindi. Unatuambia ya kwamba tukiwa nawe tuko zaidi ya washindi, lakini tunapopigana bado tunashindwa. Na tumejua ya kwamba siku ya leo kuna sheria ambazo zinatufunga katika koti za mbingu. And we come with the blood of sprinkling, the blood of Jesus that speaks better things than the blood of Abel. We know that there are many bloods. Kuna nyama, kuna wanyama ambao waliuliwa, wakatolewa sadaka ili kwamba ikanenewa maneno tusiendelee. Kuna wachawi walitoa sadaka katika madhabahu zao, wakasema watoto wa huyu mzee wasiendelee, na hiyo damu mpaka leo huwa inaongea. Baba, tumekuja na damu ya Yesu inayonena mema kwa ajili ya maisha yetu. It doesn't matter what the blood of animals say. Haijalishi kile damu ya wanadamu waliouliwa inasema. We provoke the blood of Jesus to speak better things of our lives this morning. Asante kwa ajili ya yule mama. Kuna maneno alinena kinyume cha watoto wake bila kujua na akasahau. And that word is affecting our children. I come as I preached to reverse and to negate those words against our children in the name of Jesus. Mpendwa, tafakari ni kitu gani ulijiongelesha wewe mwenyewe. Wengine hata tukiwa wadogo tuliitwa wajinga na wazazi. Wengine tulionekana tusio na maana. That is eating us. That is eating away our destiny. We are in the courts of heavens. And we have come to present our case, to say that we are justified because we are in Christ Jesus and there is no condemnation against us. We have come to declare that we are justified by the blood. Wapendwa, tumewekwa huru na damu. Tumewekwa huru kwa damu. Tumewekwa huru kwa damu. And I declare now, whatever the case that you have in the court of heaven, whatever the accuser of your life has filed against you in the realms of the spirit, I have come to negate, I have come to defraud in the name of Jesus. Ulimwambia mtoto wako hana akili na ukafikiria ni mchezo tu. Siku ya leo vitu ambavyo anafanya ni vya mtu ambaye hana akili. Au kujua ya kwamba ni sheria ulipitisha kama mzazi katika ulimwengu wa kiroho, na maroho yanaangalia kile ulichonena, na ndiposa mtoto wako anafanya vitu vya mtu ambaye hana akili. Mzazi mwenzangu, unaweza ukabadilisha.
Yale maneno, tamka baraka kwa kile ulitamka laana, iwe ni kwa watoto wako, ni kwa kizazi chako, ama ni kwako mwenyewe. Just negate those words. Thank you, Holy Spirit. Mwangalie yule kijana, kile alichokisema alikosa hekima, hakukijua, hakukitambua. Bwana mfungue, set him free, set him free. We make an appeal in the courts of heavens because we know that we have been lawfully held captive. Lakini hata mateka wenye nguvu wanafunguliwa. I declare these people free from any captivity of the enemy. I now cover them with the blood of Jesus and declare them justified in the name of Jesus. Asante Bwana kwa neno lako. Wewe ni mwema, pokea sifa na utukufu. Yesu, ulipokuwa pale msalabani, ulimwaga damu na ukamwaga maji, ili yale maji na ile damu zikawe mashahidi ya kwamba dhambi zetu zimeondolewa, ili kwamba ile damu ikanene mema kuhusu maisha yetu, na ukasema ya kwamba imekwisha. Pale kotini jaji akisimama huwa anasema ya kwamba hiyo kesi imefungwa. Yesu ulisimama msalabani ukamwaga damu na ukamwaga maji na ukasema ya kwamba kesi ya Wakristo imeisha. Bwana, nasimama kama mtumishi wako asubuhi ya siku ya leo kutangaza ya kwamba ingawaje yule mama amefungwa kihalali kupitia maneno aliyoyanena, kupitia maneno ya wazazi wake, kupitia maneno ya watu walionena kinyume chake, I have come to declare that she is free because Jesus, you have stood in her position. You are our advocate. The Bible says that we have Jesus as our advocate. And it is the Spirit Himself who bears witness that we are the children of God. Therefore, Lord, I declare that over our lives there is no condemnation anymore. Chochote kile ambacho tumeshtakiwa, Yesu umesema ya kwamba imekwisha. Tufungue, tuweke huru, ili Bwana tukakutumikie. Ni asante Bwana, ni asante Roho Mtakatifu wa Mungu. Uinuliwe, upewe sifa, utukuzwe. Ni kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini.